Naam, na tutoke eneo la Taita Taveta na moja kwa moja tuende kaunti ya Lamu ambapo wavuvi walioathirika kutokana na ujenzi wa bandari ya Lamu wamelalamikia kutolipwa fidia walioahidiwa na serikali kuu baada ya eneo lao la uvuvi kuchukuliwa na mamlaka ya baharini Kenya Maritime Authority. Masinjeri na maelezo zaidi.
Wavuvi kutoka kaunti ya Lamu wamelalamikia kutolipwa fidia ya shilingi bilioni 1.76 walioahidiwa na serikali kuu baada ya maeneo yao ya uvuvi kuathiriwa na ujenzi wa bandari ya Lamu.
Tumeandikishwa majina, tumesainishwa, tumefungua makaunti, kila mtu ameandikisha vile anavyoweza kuandikisha. Kuna boti owner, kuna wavuvi, kuna kila mtu. Kwa hivyo, lakini tatizo lililoko mpaka sasa tunaonekana kama sisi hatujui tumewekwa wapi. Kuna sehemu ambazo zilikuwa ni sehemu muhimu za uvuvi, bandari imechukua, huwezi kuvua sehemu zile, na zilizoko karibu pia huwezi kutegemea, sababu ukitegemea huweza kuondoshwa. Kwa hivyo ni athari imetupata sisi, lakini mpaka sasa athari yote iliyotupata bado serikali haijatupa haki zetu.
Wakieleza meza yetu ya habari, wamesema kuwa mnamo mwezi wa Mei mwaka uliopita waliambiwa kuwa pesa ilikuwa imefika na walipaswa tu kungoja mgao ufanyike, ila mpaka sasa hawajapata pesa walizoahidiwa.
Na la kusikitisha kubwa ni kwamba hii pesa tunaambiwa iko kwa muda mrefu sasa hii pesa tunaambiwa iko na hatujui kuweko kwenyewe iko kwa nani mpaka dakika hii. Hatujajua hii pesa iko kwa mtu gani. Serikali yetu ya kaunti, hata ukijaribu kuuliza baadhi ya viongozi wanakuambia sisi hatukuhusishwa, hatujui. Kwa hivyo tunataka kujua hii pesa serikali imeweka kwa nani.
Wamenyoshea kidole cha lawama kwa ofisi ambazo huenda zikawa zimezuia pesa zao na kuomba serikali waangalie, kwani imekuwa ngumu kwao kujikimu kimaisha.
Na mimi nampa shukrani kubwa rais wetu wa nchi ya kwamba pesa ilipotoka yeye tayari alitugawanyia, lakini ikija Lamu East hapo imeshikwa na KPA, ataseleu vipi? Kwa hivyo twaomba serikali iliyoko Lamu East hapo au Lamu County kwa ujumla, sisi tumeathirika pakubwa. Watu wengine hawawezi hata kwenda kumudu kimaisha hapo baharini. Kwa hivyo hakuna kilio kingine cha kuzungumza, ni ridhaa tu. Kesho takaiye ridhaa, si leo, kesho ipatikane nasi tuishi. Yankwambia hapo imetoma kwa muda mrefu na karibu kufa kimaisha na ridhaa si haipacha.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.